Mheshimiwa Mwenyekiti, tuanze kwanza na mfumo tulionao wa elimu sasa hivi. Mfumo wetu unaitwa 1 kwenye bracket 7 jumlisha 4 jumlisha 2 jumlisha 3 plus. Maana yake ni kwamba elimu ya awali mwaka mmoja, elimu ya msingi miaka 7, miaka 4 sekondari ya chini, miwili sekondari ya juu, halafu mitatu kuendelea elimu inayofuata. Ni mfumo wetu huu ambao kuna baadhi ya changamoto nitajaribu kuzieleza ambazo tunajaribu kuzitatua. Lakini la kwanza kabisa kwenye mfumo huu ni kwamba elimu ya lazima Tanzania tunayoifanya sasa hivi ni miaka 7. Kila mtoto ni lazima kwa amri akae shuleni mpaka amalize darasa la 7. Akiondoka shuleni tunahangaika na mzazi, tunahangaika na mtoto. Na umri wa kuanza shule ni miaka 6. Kwa hiyo mtoto akianza na miaka 6, akimaliza darasa la 7 ana miaka 13. Huyo akiacha shule tutajaribu kumtafuta, kama anataka kwenda sekondari tutapambana mzazi aende, lakini hakuna sheria inayomlazimisha kusoma, inayomlazimisha mzazi kuendelea kumpeleka shuleni. Kwa hiyo anamaliza elimu ya lazima akiwa na miaka 13, halafu tunasema elimu hii imwandae kuajiriwa, imwandae kuajirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria yetu hairuhusu kuajiri mtoto wa miaka 13. Kwa elimu yetu ya lazima na umri wa kuanza shule kwa kweli haumwandae mtoto kuajiriwa, labda aende sekondari, lakini sheria haimlazimishi kwenda sekondari. Huo ndio mfumo tulionao sasa hivi. Mfumo mpya baada ya sera ya elimu na mitaala, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi elimu yetu itakuwa na mfumo ufuatao, na huu utaanza kutekelezwa rasmi 2027 2028. Elimu ya awali mwaka mmoja kwenye bracket, kwa sababu tunajitahidi kusambaza iweze kuwa ya lazima. Sasa hivi ni muhimu, lakini hatuwezi kuilazimisha. Elimu ya msingi itakuwa miaka 6. Elimu ya sekondari ya chini miaka 4. Elimu ya sekondari ya juu miaka 2 stroke au 3, nitaeleza. Na baada ya hapo kwenda kusoma tena 3+. Elimu ya msingi miaka 6, lakini elimu ya lazima sasa itakuwa sio miaka 7 tena, itakuwa ni miaka 10. Manake ni kwamba mtoto atakapoanza darasa la kwanza itakuwa ni lazima asome amalize elimu ya msingi miaka 6, na ni amri aendelee kukaa shuleni miaka kuanzia form 1 mpaka form 4. Haendi shule, tunabadilisha sheria, tunahangaika na mzazi, tutamtafuta mtoto arudi shuleni asome. Huyu mtoto akianza na miaka 6 shule, ambayo ndio umri wa kwanza darasa la kwanza, akimaliza form 4 atakuwa na miaka 16. Walao tumemsogeza karibu zaidi na umri ambao anaweza kajiajiri, karibu zaidi na umri wa kuajiriwa, karibu zaidi na norms za kimataifa. Zanzibar wenzetu elimu ya lazima ni miaka 10. Kenya sasa hivi nadhani ni miaka 9. Kwa wastani duniani nchi zote zinakimbilia elimu ya lazima miaka 9, 10 au 12. Sisi miaka 7 kwa kweli tumechelewa sana kusonga mbele huko. Na hili Mheshimiwa Spika litaanza kwa wale watoto ambao wako darasa la 3 sasa hivi, ambao wameanza na mtaala mpya. Wakienda darasa la 4, la 5, la 6 wamemaliza shule ya msingi. Kwa 2027 itakuwa ni lazima wale waende form 1 na kuendelea. Ndio maana uwekezaji kwenye shule, kwenye miundombinu, hasa kupitia wenzetu wa TAMISEMI ni mkubwa na utaongezeka. Kuwa na shule ya sekondari katika kila eneo ambalo mtoto anaweza katembea na kufika shuleni kusoma, ili wote wamalize shule wakiwa na miaka hiyo 16.